Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Siku nyingine, siku ya tano. Amen.
Amen.
Tunasonga mbele siku ya tano.
Amen.
Tuliona jana kwa habari ya laana. Amen.
Amen.
Kwa habari ya nini? Kujitenga na laana.
Amen.
Mwanzo wa kujitenga na laana. Kweli kweli tukawa tumejitenga kwa siku ya jana na leo tunaendelea kusonga mbele.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hauwezi ukawa na mwanzo mpya kama bado kuna vitu ambavyo vimekushikilia katika ulimwengu wa roho na hata katika mwili pia, kwa sababu kuna vingine ambavyo huwa vinadhihirika nje, vinatawala rohoni mpaka nje. Kwa hiyo huwezi ukawa na mwanzo mpya isipokuwa umejitenga na vitu hivyo.
Amen.
Na ndio maana mabadiliko ya mtu huja pale anapojitenga na vitu ambavyo vinampelekea yeye kuwa mwingine. Maagano tumeshaona, tumeona kwa habari ya makafara na tukanena kwa habari ya damu ya Yesu, tukajitenga na maagano ile siku ya juzi, lakini jana tukashughulikia laana na tukajifunza kwa kina laana ni kitu gani. Haleluya.
Amen.
Tunasonga mbele tena leo kwa kipengele cha siku ya tano. Mwendo ni ule ule. Baada ya mafundisho kwa ufupi, tunapiga nini? Hebu sema majeshi kwa ujasiri.
Majeshi.
Tunapiga nini?
Majeshi.
Amen.
Amen.
Leo tuko hatua ya tano, siku ya tano, kipengele cha tano kinasema mwanzo mpya wa kujitenga na magonjwa, vifungo pamoja na maadui wote. Kwa sababu kuna wakati usipojitenga na hivi vitu vitakuzoea. Maadui, magonjwa, vifungo. Mwanzo wa kujitenga, mwanzo mpya wa kujitenga na magonjwa, vifungo pamoja na maadui wote. Mwanzo mpya wa kujitenga na magonjwa, vifungo pamoja na maadui wote. Hivi vitu vitatu, kuna magonjwa, kuna vifungo na kuna maadui. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hauwezi kufanikiwa au kupiga hatua kama hivi vitu vitatu vimekushikilia. Huwezi ukasogea. Wapo watu matajiri lakini wanasumbuliwa na hivi vitu, hawana amani. Kuna magonjwa, kuna vifungo, lakini kuna maadui pia. Hivi ni vitu ambavyo huwazuia watu wengi sana kuyafurahia maisha yao, kwa sababu vinawashikilia katika ulimwengu wa roho na hata katika hali ya kawaida au ya nje. Hakuna kitu kibaya katika ulimwengu wote kama magonjwa. Yanachangia hata kuteremsha uchumi wa mtu, uchumi wa taifa, magonjwa. Tumeona baada ya corona kuingia, karantini zikawa nyingi, si ndio?
Amen.
Kuna baadhi ya mataifa mpaka leo hayatoki nje kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa. Tusipojitenga na haya magonjwa yatatuharibia maisha yetu, kwa sababu magonjwa pia ni moja ya adui, anaporomosha uchumi wa mtu, kwa sababu kuna magonjwa ya kutengenezwa, yanaandaliwa tu kwa ajili ya familia yako, ili familia yako ishuke au wewe ushuke. Kuna baadhi ya watu wanapopata fedha nyumbani kwao anaugua mtu. Kuna mtu anaugua, anapoishiwa fedha anapona, anapopata anaugua mwingine. Kazi yake ni kutibu watu kila anapopata fedha. Haya magonjwa ya kipepo yamewekwa, yamesimama, yamekuwa madhabahu kwenye familia. Mengine ni ya kufanana, mengine ni ya tofauti tofauti, lakini kila siku watu wa hiyo familia hawaachi kujisema juu ya kuumwa.
Kwa hiyo lazima tujitenge na haya. Tukitaka kuwa na mwanzo mpya, lazima tujitenge na magonjwa, kwa sababu Yesu ni wa uzima. Lazima tuondoke kwenye madhaifu. Haleluya! Lazima tuondoke kwenye nini? Kwenye madhaifu. Mwingine anasumbuliwa na kifua kwa muda mrefu, mwingine ana tumbo kwa muda mrefu, mwingine miguu, viungo, mifupa, uti wa mgongo na sehemu nyingi za mwili. Magonjwa yamekuwa sugu, lakini pia vifungo. Nitakupeleka taratibu, utajua nini maana ya magonjwa, lakini nini maana ya vifungo na nini maana ya maadui. Haleluya! Lazima upate kujua maadui ni akina nani, lakini maana ya hilo neno ni nini, au tukisema maadui ina maana gani, na tukisema magonjwa, na tukisema vifungo pia. Kwa hiyo ili tuwe na mwanzo mpya, lazima magonjwa yaondoke kwenye familia zetu.
Amen.
Hauwezi ukafanikiwa kama kwenye familia kuna shida ya magonjwa hata siku moja. Mipango yako haitatimia kwa sababu utakaa bize kuyashughulikia magonjwa hayo kila siku. Na hauwezi ukafanikiwa kama kuna vifungo kwenye hiyo nyumba. Haleluya. Vitu hivi vitatu ni vibaya sana usipojitenga navyo. Tunatafuta kumiliki mwaka mwingine ujao, kwa sababu sasa hivi tuko mwishoni. Unawezaje kuingia kule na vifungo na magonjwa? Ili tuwe na mwanzo mpya wa kuanza mwaka kwa namna ya afya njema, tukiwa na nguvu. Wanaenda makazini waende kwa afya, wanaenda kusoma waende kwa afya,
Amen.
wanaenda kuolewa kuoa waende kwa afya, wanaenda kufanya biashara wakafanye kwa afya, kwa uhuru, pasipo na vifungo. Kifungo kinasimama kukuzuia, ndio maana kikaitwa kifungo, maanake kimekufunga usisogee. Umekamatwa na vifungo. Hauwezi ukaniambia nina mwanzo mpya wa maisha sasa, alafu bado kuna vifungo ndani yako au kuna magonjwa, na ingali hivi vitu ni moja ya kumrudisha mtu nyuma. Haleluya.
Amen.
Kwenye zile familia ambazo kila wakati kuna watu wanaumwa, ukiwauliza watakwambia shida, mpaka wamechoka, wameyazoelea magonjwa, vifungo kwao ni kawaida, wanaona tumeshazoea hichi kitu, huwa kipo kwetu, huwa kipo tu. Ili tuwe na mwanzo mpya, lazima tujitenge na vifungo.
Amen.
Haijalishi vya miaka mingapi nyuma, wingi wa miaka sio taabu kwetu, kwa kuwa tuna mamlaka.
Amen.
Haijalishi hayo magonjwa yamekuwa sugu ya muda mrefu, haijalishi ya miaka mingapi. Kuna mtu alikuwa anaumwa miaka 38, anaumwa tu, lakini baada ya kukutana na Yesu kwa sekunde chache akapona.
Amen.
Maana yake akasahau kile kilio cha miaka 38 akiwa anaumwa. Na kuna mwingine miaka 12. Hii ilikuwa ni roho imesimama miaka yote 12, mtu anamwaga tu. Maana yake mtu huyu, maandiko anasema aliuza kila kitu ili akatibiwe. Maandiko anasema kusimfai hata kidogo, hali yake ikazidi kuwa mbaya. Ukisoma pale utaona aligharamika kwa kila kitu ili apone, lakini kusimfai hata kidogo, bali hali yake ikazidi kuwa mbaya. Ukisoma kile kitabu cha Marko sura ile ya 5 kuanzia mstari wa 25 pale mpaka 34 kule, utaona huyo mwanamke aligharamiwa kwa vitu vingi, lakini kusimfai. Kumbe haya magonjwa ni moja ya sababu ya kutuvurugia mipango yetu isifanikiwe, kwa sababu yatakurudisha nyuma. Kama ni mwanafunzi, uwe na uhakika atafeli kama anasumbuliwa na magonjwa, na kama ni mfanyabiashara, Lazima tu hatozingatia, hatofanya vizuri kwenye biashara yake kwa sababu ana magonjwa. Kama ni mwanafunzi ana vifungo au ana maadui wanamfuatilia katika ulimwengu wa kiroho, uwe na uhakika lazima ataanguka chini. Kwa hiyo ili tuende kwa uhuru, tufanikiwe kwa uhuru na tuwe na mwanzo mpya, lazima hivi vitu vitatu vikae mbali na sisi:
Amen.
magonjwa, vifungo, maadui. Alafu tutembee na Bwana, tutembee na malaika wa mbinguni, tutembee na Roho Mtakatifu, tutembee na nguvu za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Lazima mabadiliko yatakuwepo kwenye maisha yako.
Amen.
Lakini ukienda kuwa unatembea na kifungo, unatembea na magonjwa, hata kufikiri kwako kunapungua, kwa sababu umedhoofika mpaka kwenye ubongo. Kufikiri kwako ni kidogo sana kwa ufinyu, kwa sababu magonjwa huwa yanapunguzia mtu kufikiri kikamilifu. Vifungo. Kwa hiyo tukihama kwenye hivi vitu, tutawaza mambo makubwa, alafu tutayapeleka mbele za Bwana na Mungu atayafungulia malango. Lakini mtu ambaye ana magonjwa hawezi akasema sasa nina mwanzo mpya. Hapana, lazima tuhame. Anasumbuliwa na miguu, ahame. Anasumbuliwa na kifua, maumivu ya maungio, ahame. Anasumbuliwa na uvimbe, uvimbe huo tukautafute leo kwa damu ya Yesu ulipo, alafu ukaushwe.
Amina.
Kwa hiyo leo tunataka magonjwa yatuambie yanatufuatilia ili iweje.
Amina.
Leo tutayahoji, mmetoka wapi na mnamtafuta nani ambaye ninyi mmemwona wa kukaa ndani yake na kuugua ndani yake? Nani? Kaswende kimbia, korona kimbia, uvimbe kimbia, HIV kimbia, magonjwa yote kimbia. Hauwezi hata ukafanya huduma kama ambavyo nafanya hapa kama una magonjwa. Kuomba tu muda mrefu huwezi, kwa sababu unaweza ukakohoa damu pengine au ukapata shida baadaye. Mchukue mtu ambaye ana vichomi hapo sasa hivi, mpe mic, mwambie sasa nusu saa maombi. Ana vichomi, hawezi. Kwa hiyo lazima tuhame kwenye hivyo vitu ili tufanye vitu vikubwa. Tukiingia kwenye kuomba hakuna dhaifu. Tukiingia kupiga maombi hakuna mtu anaye vipi kichwa? Mara kichwa kinazunguka kinazunguka, ukimwangalia hakizunguki kimsingi, ila yeye anaona kinafanya aonavyo yeye sivyo aonavyo nani? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanzo mpya wa kujitenga na magonjwa, vifungo pamoja na maadui wote. Kila aliyejifanya kuwa adui kwako lazima leo tujitenge naye, kwa sababu ni moja ya sababu ya kukufanya usifanikiwe. Maana atafanya kila analoweza ili kuhakikisha na kuangusha chini, kama ni kwa kuangia kwa waganga, kukufanyia jambo lolote, kukuletea visa, jambo lolote, lazima tujitenge nao maadui. Tutawajua baadaye maadui ni akina nani, lakini magonjwa, vifungo, hakuna kitu kibaya hata katika kanisa la leo. Ukienda makanisani, hakuna kitu kibaya kama hivi vitu vitatu ndani ya makanisa. Watu wanasali lakini wana magonjwa mabaya kweli. Nenda makanisani huko, unatoka tu unaenda unakaa na gonjwa lako, unavumilia maumivu, unachukua paracetamol unameza, haleluya, amen, alafu unatoka nalo na maparacetamol hayo huwezi kuyaacha kwa sababu yanakusave. Unatoka nayo unarudi nayo nyumbani. Umeenda wapi? Nenda kanisani. Vipi sasa? Naumwa. Uko kanisani vipi? Si hospitali hiyo? Kwa nini wasikwambie wewe kama unaumwa umekuja hapa? Hapa lazima utibiwe. Kuna kitu kinaitwa power ya Mungu inapita ndani ya mtu, alafu inampasua mahala penye shida, inamshona ndani kwa ndani, inamfanyia operation ya kimbingu, anapona. Nishakwambia ushuhuda, sisi hatutaki madhaifu, hatutaki nini? Ndio maana Tukianza kuomba hapa, kila mmoja anafanyaje? Anapiga maombi, kwa sababu unafundishwa namna kujinasua kwenye vifungo, kujinasua kwenye magonjwa, namna ya kumshinda adui.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo hakuna mwanzo mpya wa kufanikiwa au kupiga hatua pasipo kuviondoa hivi vitu vitatu. Ndio maana toka tunaanza semina nikakwambia hivi, ili uwe na mwanzo mpya, mwanzo mpya, kila kitu kiwe kipya, alafu kifanikiwe, kuna mambo unatakiwa kujitenga nayo.
Amen.
Ndio hayo ambayo tumesha kwisha kuyaanza. Siku ya kwanza nikakufundisha kwa habari ya msalaba, lakini baadaye tukafuata damu ya Yesu. Haleluya. Tukaangalia kwa habari ya maagano, tukaja jana laana, leo magonjwa, vifungo na maadui. Hawa ni maadui ambao husimama kuhakikisha hauendi. Ukiweka mipango hii wanavuruga, ukifanya hiki wanavuruga. Kazi yao ni kuharibu. Wanavuruga ndoa, wanavuruga amani ya mtu, wanavuruga masomo ya mtu, wanavuruga akili ya mtu, magonjwa pia. Ukipata fedha ili ufanye kikubwa, hospitali, kwa sababu adui ameona hapo sawa. Vifungo vinasema yapo sawa, magonjwa yanasema safi kabisa, yanapunguza nguvu ya watu kuomba. Watu wengi wamekufa na korona, ambao pengine wangetakiwa kuokoka wamtukuze Mungu, lakini leo hii hawapo. Nini? Magonjwa. Sasa kabla hayajakufikia sisi tunayawahi, na kama yapo kwenye ukoo magonjwa fulani ya kufanana au magonjwa sugu, leo lazima tujitenge nayo.
Amen.
Nasema hivi, leo lazima tujitenge nayo. Haya magonjwa hatuyataki tena.
Amina.
Tunataka tukauingie mwaka tukiwa ni watu wenye nguvu, hatuna magonjwa yoyote, hatuna vifungo vyovyote, ili uwe huru kuendesha maisha yako, uwe huru kupokea jambo lolote unalotaka.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Hakuna adui, maadui wako mbali, tumejitenga nao. Uko hapa, lakini katika ulimwengu wa kiroho umepatana na maadui fulani pasipo wewe kujua. Kuna vifungo ambavyo vimewekwa kwa ajili yako. Ndio maana kila leo watu wanahangaika kwa sababu ya vifungo walivyo navyo. Kuna familia ambazo zinahangaika kila siku, akitoka huyu anaingia huyu, akitoka yule anaingia mwingine. Shida zinafuatana, magonjwa, vifungo, lakini pia maadui wamo, wanayaachilia yale yaende. Ukipanga mipango ya kusomesha mwanao anapigwa ugonjwa, basi kaa upone kwanza, mwaka unakata. Akiumwa akikaa wiki anacheka cheka, ukisema tu shule anaumwa. Magonjwa hayo lazima tujitenge.
Amen.
Hayataki huyu mtoto akasome, hayataki huyu mtu akafanya biashara. Ukitangaza tu ndoa, bibi harusi anaanza kuumwa, kanauma kabisa, mpaka bwana harusi anaanza kuwaza, nikaache nini? Au kama bwana harusi kanakongoroka kweli, binti anaanza kusema, sasa mtu mgonjwa mara hii huyu atakuwa baba wa familia, au ni mrukeni? Si ndio kauli yao, ni mrukeni. Baadaye anajitia tu, ila atapona, tunamwombea. Rehema zako Bwana, rehema zako zimwende, rehema zako Bwana, rehema zako. Anakaa wiki mzima. Ukisema tu sasa mchumba tunafanyaje? Hoi. Magonjwa yanazuia, vifungo vinazuia mambo mazuri yasifanyike.
Kwa sababu haya magonjwa yamewekwa ili kukufilisi, kukurudisha nyuma. Vifungo vimewekwa kukucontrol wewe. Haleluya. Hebu tuangalie nini maana ya magonjwa. Nini maana ya magonjwa? Na kabla ya hapo tusome kwanza kitabu cha Yeremia, alafu baada ya hapo nitakupa nini maana ya magonjwa. Tusome kitabu cha Yeremia sura ya 30. Sura ile ya 30 mstari wa 16 hadi 20 pale. Nataka nikuonyeshe jambo ambalo litakupa kuelewa zaidi kwa kadri tunapoendelea huko mbele. Nitafundisha kwa ufupi tu ili tuweze kuomba kwa muda mrefu. Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 16 hadi mstari ule wa 20. Maandiko yanasema wazi hapo: basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Na sisi leo tutakwenda kuwafanya hivyo hivyo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache tena. Nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge. Na ndivyo ambapo tunakwenda kuwa leo.
Amen.
Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Na leo wanaadhibiwa.
Amen.
Sema leo wanaadhibiwa.
Leo wanaadhibiwa.
Maadui wote wanaokufuatilia.
Maadui wote
Kazi ya adui ni kuharibu maisha yako, lakini leo tunajitenga naye. Tuangalie nini maana ya magonjwa. Magonjwa ni nini? Magonjwa nitakupa maana tatu zitatosha. Magonjwa maana yake nini? Magonjwa maana yake ni hali zote zenye kudhoofisha mwili na kuufanya kuwa dhaifu, huitwa magonjwa. Ni hali zote zenye kudhoofisha mwili na kuufanya kuwa dhaifu. Chochote ambacho kinaudhoofisha mwili, hata kama hakina jina, tutasema ni magonjwa au ugonjwa. Yawezekana kisiwe na jina, lakini kwa kuwa kinadhoofisha mwili na kuufanya kuwa dhaifu, tutasema ni nini? Ni ugonjwa. Kwa hiyo magonjwa maana yake ni hali zote zenye kuudhoofisha mwili na kuufanya kuwa dhaifu. Namba mbili, magonjwa maana yake ni jumla ya kila udhaifu udhoofishao mwili au kiungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Narudia tena hiyo ya pili. Magonjwa maana yake ni jumla ya kila udhaifu udhoofishao mwili au kiungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Sasa tukija kwenye huo ugonjwa au hayo magonjwa, kuna magonjwa mengi ya kupandikizwa ndani ya mtu, kuna malaria humo humo, lakini ni magonjwa. Unarushiwa tu chini fulani inageuka uvimbe. Kwa kuwa kazi yake ni kudhoofisha, tutasema ni nini? Magonjwa. Magonjwa maana yake ni jumla ya kila udhaifu udhoofishao mwili au kiungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Ya tatu na ya mwisho, magonjwa maana yake ni ile hali iliyo kinyume na afya. Magonjwa maana yake ni ile hali iliyo kinyume na afya.
Namba moja nimesema magonjwa maana yake ni hali zote zenye kudhoofisha mwili na kuufanya kuwa dhaifu. Lakini ya pili, magonjwa maana yake ni jumla ya kila udhaifu udhoofishao mwili au kiungo fulani katika mwili wa mwanadamu. Namba tatu, magonjwa maana yake ni ile hali iliyo kinyume na afya. Inaitwa nini? Ugonjwa. Hali yoyote ambayo inakinzana na afya inaitwa magonjwa. Hali yoyote inayodhoofisha inaitwa nini? Ugonjwa. Kwa hiyo hali zozote zile ambazo zinadhoofisha kiungo fulani, maungio, sehemu fulani ya mwili, hali yoyote yenye kudhoofisha tasema nini? Haleluya. Nini maana ya vifungo? Hapo na hapo nitatoa tatu haraka haraka. Nini maana ya vifungo? Vifungo. Kumbuka tunashughulikia vitu vitatu leo: magonjwa, vifungo pamoja na maadui. Amen. Magonjwa, vifungo na nini? Na maadui. Vifungo namba moja. Vifungo maana yake ni roho za giza zinazomtawala mwanadamu kwa kumfanya kuwa chini yao. Vifungo maana yake ni roho za giza zinazomtawala mwanadamu na kumfanya kuwa chini yao. Hivyo vitu vinaitwa vifungo, lakini pia ni roho za giza. Haleluya. Acha kifungo cha magerezani, mtu amebaka, sio amefanya kafungo. Hizo sio roho, ni kitu cha nje. Amen. Lakini tunazungumzia vifungo vya kiroho. Ukisema vifungo havitokeagi tu kwa namna ya kawaida, lazima ziwe ni roho za giza. Amen. Kwa sababu hakunaga kifungo kutoka kwa Mungu kumwelekea mtu, haipo. Mungu hawezi kufunga mtu, kazi yake ni kumfungua na kumpa uhai. Vifungo maana yake ni roho za giza zinazomtawala mwanadamu na kumfanya kuwa chini yao. Namba mbili, vifungo maana yake ni roho za mashetani zinazomshikilia mtu kwa kumtesa na kumdhoofisha ili asifanikiwe. Narudia tena hiyo ya pili. Vifungo maana yake ni roho za mashetani zinazomshikilia mtu kwa kumtesa na kumdhoofisha ili asifanikiwe. Narudia mara kwa mara ili uandike vizuri, isije ikakusumbua baadaye. Nataka nikufundishe vitu kwenye hii semina, lakini pia upate faida ya kuvuka kwa namna ya matendo ya maombi. Amen. Kama kuna nguvu ya maombi ilipotea baada ya heka heka, nikisema heka heka si unaelewa? Basi tuirejeshe kwenye hii semina ili kanisa lifanyaje? Liendelee mbele. Maana yake ni roho za mashetani zinazomshikilia mtu kwa kumtesa na kumdhoofisha ili asifanikiwe. Ya tatu na ya mwisho, vifungo maana yake ni roho za giza zinazosimama kinyume na mema. Vifungo maana yake ni roho za giza zinazosimama kinyume na mema na kuyashambulia mema yote aliyonayo mwanadamu. Ni roho za giza zinazosimama kinyume na mema. Haleluya. Ni roho za giza zinazosimama kinyume na nini? Na mema. Alafu kazi ya hizo roho ambazo sasa zinaitwa vifungo, zinayashambulia mema ulionayo, yanatafunwa. Unashangaa tu, alikuwa na mifugo mtu inaanza kuisha. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii, anaanza kuwa mvivu tena. Alikuwa anajituma sana, yaani anatafunwa katika kutenda mema au kufanya mema au mema alionayo yanaanza kutafunwa. Hivi vifungo hivi vinawaingiza watu kwenye madeni, lakini pia hata magonjwa. Nikopeshe, naumwa surua, nitakurudishia. Surua inakufanya ukakope. Nikopeshe, nikopeshe, naona kabisa kideri kideri. Kwa hiyo kwa sababu ya ugonjwa umekopa. Sasa kama gonjwa Halikupelekei wewe kuwa na madeni alafu kufilisika ni nini? Utauza mpaka vitu vya ndani kwa sababu ulikopa, ulikuwa unaumwa. Lazima tujitenge ili vitu tulivyo navyo viwe faida yetu na tukafanikiwe zaidi ya hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo vifungo maana yake ni roho za giza zinazosimama kinyume na mema na kuyashambulia mema yote aliyonayo mwanadamu. Kwa mfano, mema yote aliyonayo mwanadamu, kwa mfano sasa kuna afya yake kwa sababu ni kitu chema. Kuna fedha, kuna amani, kuna kazi, kuna biashara, kuna elimu, kuna watoto. Sasa vifungo kazi yake kushambulia vitu vya namna hiyo. Yaani ukitembea na vifungo lazima tu kuna vitu ambavyo ni vyema kwako vitaanza kuwa havina thamani tena, havitakuwa vya muhimu tena. Aliyefungwa, aliye na magonjwa hatofanya kazi kwa bidii kwa sababu ni mgonjwa. Lakini pia akiwa na maadui, labda hata kazini kwake au eneo lako la biashara, maadui. Unajua kasaka hilo, yaani eneo ulipo una maadui, haujafanya kitu, naambiwa sasa umekohoa bila sababu, kwa nini? Alafu haujavaa barakoa. Yaani ni kuandamwa andamwa tu, umerefuka, alafu jana tulikuwa na mfupi na bwana, eti hiyo nayo sababu. Maadui hawa. Haleluya.
Amen.
Nini maana ya maadui? Tuwajue na wao. Takupatia tatu hapo. Nini maana ya maadui? Yaani nini maana ya neno maadui? Naposema maadui maana yake ni wingi, si ndio? Kuna adui na maadui. Sasa nimejumuisha tu ili uelewe. Maadui maana yake ni roho zote zinazoishi kwa kutenda mabaya kwa wenye mwili. Kwa sababu hata mwanadamu pia ni roho. Maadui maana yake ni roho zote zinazoishi kwa kutenda mabaya kwa wenye mwili. Inawezekana ni mapepo au roho za kuzimu zinazoishi kwa ajili ya kutenda mabaya kwa wenye mwili, labda wanadamu, maisha yao, kazi zao. Hawa sasa ni maadui kwa sababu kazi yao ni kutenda mabaya kwa wengine. Amen.
Amen.
Usichanganywe na neno roho. Nimesema roho ili kujumuisha. Kama ni mtu atakaa hapo, kama ni shetani atakaa hapo, kwa sababu wote hawa ni roho. Mwanadamu pia ana roho, si ndio? Ni roho. Maadui maana yake ni roho zote zinazoishi kwa kutenda mabaya kwa wenye mwili. Mtu na mtu wakawa adui, watu na watu fulani maadui. Amen.
Amen.
Kwa mfano, ukimwona swala, na anamjua swala? Oh, haleluya. Wengine tumezaliwa juu ya ghorofa, ndio shida. Swala, alafu kuna simba. Mkutanishe swala na simba, utaona je, ni marafiki au la? Ni marafiki hao? Hebu mchukue swala umweke kwenye zizi, mchukue na simba mdumbukize humu. Swala kama ni kuongea atakwambia umeniletaje kwa hili jamaa wewe? Lakini simba atakwambia asante, ubarikiwe mno kwa sababu umenipa kitoweo. Nakwambia maadui maana yake ni kila kiwazacho mabaya na kitendacho mabaya kwa mwingine au kwa wengine. Narudia tena. Maadui maana yake ni kila kiwazacho mabaya na kitendacho mabaya kwa mwingine au kwa wengine. Kule tu kumwazia mtu mabaya, wewe ni adui yake. Ukiniwazia tu adui yangu, niwazie uone, unakuwa adui. Maana yake ni kila kiwazacho mabaya na kitendacho mabaya kwa mwingine. Kuna kumwazia mabaya, lakini pia kutenda nini? Hawa watu wawili maadui, anakuwazia kila kiwazacho mabaya, lakini na kitendacho mabaya kwa mwingine au kwa wengine. Huyo ni nani? Ni nani huyo?
Adui.
Nafikiri umeelewa. Ya mwisho, maadui maana yake ni watu au mashetani au roho fulani zisimamazo kinyume na mema kwa kutenda mabaya kwa watu wengine.
Inawezekana ikawa Kiswahili kigumu kidogo au kuna misamiati, lakini wewe andika tu hivyo utaelewa baadaye. Maadui maana yake ni watu au mashetani au roho fulani zisimamazo kinyume na mema kwa kutenda mabaya kwa watu wengine. Adui sio lazima tuawe mwanadamu au sio lazima awe shetani. Hapana, hata mtu anaweza akawa adui kwa mwingine. Amen. Maadui maana yake ni watu au mashetani au roho fulani zisimamazo kinyume na mema kwa kutenda mabaya kwa watu wengine. Huyo tutasema ni adui. Anachokuwazia ni baya, anachokutendea ni baya, adui tayari. Adui sio lazima tu muone na mshale au na kisu anakuijia, kukuwazia pia. Amen. Ndio maana tumeona kwa hiyo ya pili hapo, maadui maana yake ni kila kiwazacho mabaya na kitendacho mabaya kwa mwingine au kwa wengine. Inawezekana kwa mtu au kwa wengi zaidi ya hapo. Kwa hiyo hao wanaitwa nani? Maadui. Lakini maandiko yanasema, Daudi anasema, E Bwana, teta nao watetao, pigana nao wapiganao, wananiotea wanile nyama yangu. Maandiko yanasema tumepewa mamlaka. Maandiko yanasema Yesu akawaita wale tenasha, akawapa uwezo na mamlaka. Tusome kitabu cha Luka juu ya pepo wote, na Luka anashughulikia pepo wote, kwa maana vifungo tumesema ni roho zote zisimamazo kinyume na mema. Luka ile sura ya 9 mstari wa kwanza na pili. Akawapa uwezo na mamlaka juu ya maradhi yote, kupoza magonjwa. Kwa hiyo tunayo mamlaka, tutasema kila ugonjwa, kila roho, kila adui. Haleluya.
Amen.
Ukisoma pia sura ya 10 Luka hiyo hiyo mstari wa 19, maandiko yanasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Za yule nani? Za yule nani? Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Naona sasa. Na leo tuna maadui, tuna nyoka na nge. Alichomaanisha hapa Yesu ni kwamba yeyote mwenye kutenda ubaya ni mfano wa mdudu au mnyama mwenye sumu. Akamtolea mfano nge na nyoka. Mtu mbaya ni sawa na nyoka mwenye sumu. Si kama nimeeleweka? Ni sawa na nge mwenye. Lakini Yesu anatuambia hapa, nimewapa uwezo juu yao. Haimaanishi kuwakanyaga hivi. Anamaanisha ninyi mtakuwa juu yao, wao watakuwa chini yenu. Ya kumkanyaga kila aliye adui mwenye nia mbaya na wewe, anataka kukutendea ubaya, akafananishwa na nge na nyoka. Kwa hiyo ukisoma hapo unaona kabisa sura ya 9 hapo mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema akawaita wale tenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote, na sisi tutasema juu ya vifungo vyote na kuponya maradhi. Si kama nimeeleweka? Akawatuma watangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Leo tunapona na leo tunawakimbiza maadui, kwa sababu tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule nani? Za yule nani? Adui. Wala hakuna kitu chochote kitakacho tudhuru. Kwa hiyo tumepewa amri ya kuwakanyaga wote ambao ni sumu kwetu, lakini na nguvu zote za hao hao maadui, na hakuna kitakachokudhuru. Mwambie jirani yako, hakuna kitakachokudhuru. Mwambie tena. Maandiko yanasema wazi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna chochote kitakachoweza kuwadhuru, kwa sababu ninyi mna nguvu. Kumbe kuna adui.
Maandiko yanasema nguvu zote za yule adui, mstari wa 19 sura ya 10. Kwa hiyo tutawashughulikia maadui, vifungo na magonjwa. Unaweza ukakaa na tatizo fulani kwa muda mrefu, hicho ni kifungo, lazima kiondoke.
Amen.
Kuna mambo fulani yamezoeleka kwenye ukoo fulani kutokea mara kwa mara, hivyo ni vifungo, hayo ni magonjwa. Maadui nao wapo, wanaendelea kuyatambika tu, wanaweka kila mwaka, wanaweka kila mwisho wa mwaka, wanaweka. Lazima leo tujitenge.
Amen.
Naongea na mtu. Lazima leo tufanyaje? Tujitenge na magonjwa yote. Kama ndani ya ukoo wetu ama ukoo wako kuna mtu ambaye au kuna watu au kuna magonjwa yameshakuaga sugu, usugu leo unaondoka.
Amen.
Vifungo sugu vinaondoka.
Amen.
Maadui ambao wamekwisha kuzoea kunyanyasa huo ukoo au hiyo familia yako na kuiendesha wanapotaka wao, leo tunawaambia mawili tu: mkimbie, msipokimbia mnakuwa majivu.
Amen.
Hatuna option nyingine, ni hiyo tu. A, kukimbia; B, majivu.
Amen.
Uzuri ukikuta ni mawili tu majibu, maana yake jibu ni acha A B C A. A kimbia, B majivu.
Amen.
Na kwa kuwa huwa ni ving'ang'anizi, hawataki kukimbia, maana yake ni B. Wanang'ang'aniaga wale. Shetani hakubaliki. Unakapiga kanarudi tu, hata kama kana hakawezi kanarudi tena. Unakashona nyingine kanarudi tena. Sasa huyu ili asirudi tena, majivu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwapi chaguo kwanza, kila utakaye na majivu, kwa sababu walijipendekeza wenyewe bila sisi kuwaita na kuwaomba msaada.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nani ameelewa? Simama tuombe. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Ninavaa mamlaka yako. Ninauvaa uwezo wako. E Bwana. E Bwana. E Bwana. Damu yako ikanene mema. Damu yako ikanene mema. Ikanene mema. Ikanene mema. Kuanzia sasa ninakwenda kinyume, ninasimama kinyume na magonjwa yote, na magonjwa yote, na vifungo vyote, kila ugonjwa uliokusudiwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, ninakataa leo, ninakataa leo. Kila kifungo kilichowekwa kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye mwili wangu, kwa ndugu zangu, leo navikataa vifungo hivyo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ninaiagiza, ninaiagiza ikayaondoe magonjwa yote yaliyosimikwa nyumbani kwangu, ikayaondoe, ikayaondoe magonjwa sugu yaliyopo kwa ndugu zangu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, ninakuagiza, ninakuagiza kwa ndugu zangu, kwa ndugu zangu, ukayaondoe magonjwa yote, magonjwa yote yaliyo sugu, magonjwa yote ya miaka mingi, kayafute, kayafute, kayafute. Maadui wote, maadui wote, maadui wote, maadui wote wanaonifuatilia, maadui wote wanaofuatilia uzao wangu, kazi yangu, biashara yangu, masomo yangu, hatua zangu, ndugu zangu, watoto wangu, kuanzia leo, kuanzia leo ninajitenga nao, najitenga nao, najitenga nao kwa damu ya Yesu, najitenga nao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E magonjwa, e magonjwa ya aina yote, e magonjwa ya kuzimu, e magonjwa ya kawaida, najitenga nanyi, najitenga nanyi, najitenga nanyi kwa jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo kinaondoka leo, kinaondoka leo, kinaondoka leo.
Ndani ya mwili wangu kinaondoka leo, kwenye familia yangu kinaondoka leo, kwa ndugu zangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ndugu zangu, ukoo wangu unakombolewa, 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 unakombolewa kwa jina la Yesu. E magonjwa, e magonjwa ya kufanana, achia uzao wangu, achia ukoo wangu, achia familia yangu kwa jina la Yesu. E magonjwa ya kisukari, e magonjwa ya presha, uvimbe, pisha, pisha, achia uzao wangu, achia familia yangu. E magonjwa ya miguu, e magonjwa ya tumbo, e magonjwa ya kifua, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo. E magonjwa ya masikio, e magonjwa ya macho, e magonjwa ya miguu yangu, pisha, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo, unaondoka leo. Maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami jioni ya leo ninang'oa mapando yote ya magonjwa, ninang'oa mapando yote ya vifungo kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto katikati ya maadui, ninaachilia moto, ninaachilia moto mahala ambapo wamekusanyana kwa ajili yangu, na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto. Maana imeandikwa, je, neno langu si kama moto? Nami wakati huu ninayatoa maneno kinywani mwangu yakawe moto katikati yao, yakawe moto katikati ya vifungo, yakawe moto katikati ya magonjwa. Ninakataa, ninakataa magonjwa, nakataa magonjwa, ninang'oa mapando ya magonjwa, ninang'oa, ninang'oa. Hebu ng'oa sasa, ng'oa, ndio, ng'oa vifungo vyote, haribu magonjwa yote, haribu ndio, haribu ndio. Yawezekana kuna magonjwa fulani ambayo yamesimama kwa wingi ndani ya familia yako, ndani ya ukoo wako. Hebu yang'oe leo, yang'oe leo, yang'oe ndio, yang'oe ndio, yang'oe ndio, yang'oe ndio. Magonjwa ya aina yoyote, wewe unafahamu familia yako inasumbuka na nini, hebu yakamate leo. Ile ni mzimu ambao inatapika hayo magonjwa, hebu iteketeze leo. Rabakaya rabasaka, hebu teketeze leo magonjwa ya HIV, magonjwa ya muda mrefu, magonjwa ambayo wanasema hayatibiki, leo tunayafuta. Iko damu ya Yesu ambayo ni dawa tosha, hiyo inafuta na inatibu. Hebu iachilie, iachilie leo, iachilie ndani ya ndugu zako wenye magonjwa ya muda mrefu, wanapona leo, wanapona leo. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Haijalishi madaktari wameshindwa, haijalishi manesi wamesema hapana, lakini iko damu ya Yesu inanena mema, hiyo inaponya, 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 inaponya magonjwa yao yote, inaponya magonjwa yao yote. Wewe iachilie, iachilie tu, iachilie tu hiyo damu, iachilie ndio, iachilie ndio. Haijalishi ni magonjwa ya moyo, haijalishi magonjwa ya figo, ya ini, achilia tu, achilia tu. Haijalishi ni magonjwa ya tumbo, ndani ya utumbo mpana, utumbo mwembamba, achilia tu, achilia tu, achilia ndio, achilia ndio. Magonjwa ya kifua, magonjwa ya miguu, magonjwa ya kichwa, achilia ndio. Magonjwa ya kiuno, magonjwa ya uti wa mgongo, achilia ndio. Kataa, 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 kataa. Walikupandikiza hayo magonjwa, yatosha, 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 yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, rabakaya, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha sasa, yatosha ndio, yatosha ndio, yatosha ndio. Nataka kuona watu wanakataa magonjwa kwenye ukoo, kwenye ukoo, kwenye uzao, kwenye familia. Kataa, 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 kataa. Hebu wataje majina kama unajua, sema tu fulani, magonjwa ndani yako ninayatoa, vifungo ndani yako na viondoa. Rabakaya, rabakaya. Yawezekana kuna vifungo vilivyokaa ndani yao. Hebu achilia damu ya Yesu, achilia, achilia ndio, achilia ndio, achilia ndio, achilia ndio, achilia ndio, achilia ndio, achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Ewe fulani uliyefungwa na magonjwa, rabakaya, funguka leo, funguka leo. Vifungo vilivyowekwa kwenye taifa, vifungo vilivyowekwa ndani ya mji wa Shinyanga, leo tunaviondoa. Damu ya Yesu inanena mema kwenye ardhi hii. Rabakaya, yawezekana nyumbani kwako kuna vifungo, yawezekana ndani mwako kuna vifungo, Nataka kuona watu wanaomba, watu wanaomba. Rabakaya, rabakaya, hebu onyesha, onyesha ndio, onyesha vifungo vyote. Rabakaya, rabasaka, kila kifungo ninakataa, ndio kifungo kilichowekwa kwa njia yoyote ile, kwa njia ya giza, kwa njia ya maneno, ninafuta leo, ninafuta leo. Wamekufunga kwa maneno ya vinywa vyao leo, kataa, kataa, kataa. Rabakaya, rabasaka, rabaseke, rebokaya, jitenge, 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 jitenge na vifungo hivyo, jitenge, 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 magonjwa, magonjwa, jitenge, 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 vinaondoka vifungo, vinaondoka, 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 ndio, vinaondoka, ndio vifungo kwenye kazi yako, wamefunga kazi yako, wamefunga biashara yako, wamefunga ndio, wamefunga ndio, wamefunga ndio, wamefunga kazi yako, wamefunga biashara yako, wamefunga watoto wako, wamefunga viungo vyako, wamefunga kwa vifungo. Raba, achilia moto, achilia moto, sema tu fire, sema tu fire, sema tu fire, sema tu fire. Nyumbani kwangu fire, mahala pa kazini fire, kanisani fire, mahala popote fire, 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 iwe ni chuoni, iwe ni shuleni, popote fire, hospitalini fire. Achilia moto, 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 fire, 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 fire. Rabakaya, rabasaka, rabaseke, achilia moto leo, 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 angusha, angusha kila falme, kila falme, kila falme, rabakaya, rabasaka, kila ufalme ambao umesimama kwa ajili ya kuachilia vifungo na magonjwa, kila adui aliyesimama kinyume na maisha yako leo, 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 leo tunakuonea kinyume. Mungu amekupa mamlaka, hebu itumie leo, itumie leo. Maneno yako sio kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hebu achilia tu, achilia tu, sema nakataa magonjwa, magonjwa sugu ninakataa, magonjwa ya tauni nakataa, magonjwa ya milipuko nakataa. Rabakaya, kataa, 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 ndio, kataa, ndio, kataa, ndio, kataa, ndio, kataa, ndio. Haya mapepo, haya majini, leo tunaachilia moto, tunashusha moto. Hebu sema nashusha moto kutoka mbinguni, nashusha moto. Fire, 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 fire. Achilia moto, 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 ndio, moto, ndio, moto, ndio, moto, ndio. Vifungo vimekufunga ili usiweze kuomba. Hebu achilia moto leo, jinasue, sema ninahama kwenye vifungo vyenu, namhamisha fulani ndani ya familia yangu, hamisha mume, hamisha mke, hamisha watoto, rabakaya rabasaka, wahamishe ndio, inua sauti yako. Inua tu sauti yako, wahamishe, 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 rabakaya, hamisha ndio, mwambie fulani na kuhamisha kwenye magonjwa ya muda mrefu, na kutenga na hayo magonjwa, na kutenga ndio, na kutenga ndio, ewe fulani, hama kwenye vifungo, hama kwa maadui, rabakaya, achilia moto, achilia moto, achilia moto, angamiza kila adui, angamiza kila panga, kila adui aliyesimama kupigana nawe, achilia neno la Bwana likakutane nao kila adui. Haya maandiko nasema wajapokusanyana yamkini wakakutana kwa ajili ya kunena mabaya, lakini hawatakuhukumu kamwe. Rabakaya, hawatakufunga kamwe, maana Bwana yuko na wewe, amekupa mamlaka. Achilia tu mamlaka hiyo. Rabakaya rabasaka, sema kila adui anayepigana nami hataweza kushinda. Kila adui anayepigana na kanisa hataweza kushinda. Kila adui anayepigana na uzao wangu, anapigana na watoto, anapigana na biashara, fire, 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 fire. Achilia moto, achilia moto leo, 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 achilia moto leo. Kila adui alijipanga kwa silaha zozote, rabakaya. Maandiko yanasema tunalo neno ambalo laweza kuizima mishale yote ya moto wa yule mwovu. Nasi leo tunasema kinyume na mishale yote ya giza, rabakaya. Tunasema kinyume leo, tunasema kinyume leo na mishale yote ya giza kwa jina la Yesu. Kataa, kataa leo, kataa leo, kataa leo. Wamekufunga miaka 7 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Achilia moto, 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 moto huo Unashuka kwenye ardhi, unashuka kwenye ardhi, unashuka kwenye anga, unashuka chini, unashuka chini kama maji, kama mvua, kama mvua, kama mvua, kama mvua, unashuka, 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 wanateketea, wanateketea, kila roho, kila roho, ule ule ule, anateketea, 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 kila roho inateketea, rabakaya inaanguka leo, kila msingi wa kipepo unaanguka leo, unaanguka leo, rabakaya rabasaka rabaseketerebokaya, kata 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 maneno yao, kata kata vifungo vyao, jitenge, sema najinasua leo, maana Bwana amesema nitahama, nitashinda, watapigana nami lakini watanishinda. Watasimama mbele yangu lakini watakimbia, watakuja kwa njia saba lakini watakimbia pia kwa njia zaidi ya hapo, nao watakaokuja kwa njia moja watakimbia kwa njia zaidi ya hapo. Rabakaya rabaseke, watatawanyika, wataanguka chini, maana imeandikwa tunashinda na zaidi ya kushinda. Rabakaya, tunashinda na zaidi ya kushinda. Shusha moto, shusha moto kazini kwako. Yawezekana kazi ya mikono yako, yako maadui pale, viko vifungo pale, viko mabaya pale. Rabakaya rabasaka, fire, fyonza nguvu zao, fyonza nguvu zao. Sema tunafyonza nguvu zenu, tunafyonza nguvu zenu, fyonza, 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 kamua nguvu zao, kamua, kamua leo. Sema kuanzia leo hamtakuwa na nguvu, kamua, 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 kamua. Raba, fire, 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 fire. Achilia moto, achilia moto, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio, achilia moto ndio. Rabakaya, vifungo vya muda mrefu, shusha moto, shusha moto, shusha moto, shusha moto. Omba tu hapo ulipo. Rabakaya, hata kama hujui kuomba, sema tu nakataa, nakataa vifungo, nakataa magonjwa, nakataa vifungo, nakataa magonjwa, nakataa vifungo. Sitafungwa, maana Mungu yuko na mimi. Sitafungwa, sitafungwa, sitakuwa mtumwa. Rabakaya, rabasaka, rabasekete, sitakuwa mfungwa kamwe, sitakuwa mfungwa kamwe, sitakuwa mfungwa kamwe. Kataa, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Rabakaya, kataa, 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 kataa kufungwa, kataa kufungwa, kataa kufungwa, kataa, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa kufungwa ndio, kataa kufungwa ndio, kataa kufungwa, kataa, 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 kataa. Rabakaya, hebu kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio, kataa ndio. Rabaseke rebokaya, hebu kataa ndio, kataa ndio, kataa kufungwa, kataa kufungwa, kataa kufungwa, kataa kufungwa. Vifungo vyote vinaondoka sasa, vifungo vyote vinaondoka, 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 vinaondoka ndio, vinaondoka ndio, vinaondoka ndio, vinaondoka ndio, vinaondoka, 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 vinaondoka. Rabakaya, vinaondoka vifungo walivyoviweka njia panda, wameweka makaburini, wameweka juu ya makaburi, wameweka mahala popote baharini, wameweka njia panda, wameweka mahala pa mashimoni, leo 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 wameweka gizani. Leo tunajitenga, tunajitenga. Komboa familia yako, sema magonjwa yaliyoko ndani ya uzao wangu leo yameondoka. Inua sauti yako, inua tu sauti yako. Magonjwa yote, magonjwa sugu ndani ya watoto wangu, ndani ya ukoo wangu yanaondoka ndio, yanaondoka ndio. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Rabaka ya rabasaka, magonjwa yote sugu yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka, yanakwenda kuondoka. Rabaka ya rabasaka, unahama, unahama, unahama kwenye hivyo vifungo. Shangazi anahama kwenye vifungo hivyo, anahama. Mjomba anahama, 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 anahama. Wazazi wanahama kwenye vifungo, ndugu jamaa wanahama, wanahama, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio, wanahama ndio. Rabaka ya rabasaka, hama ndio kwenye hivyo vifungo, hama ndio kwenye hayo magonjwa, hama ndio, hama ndio, hama ndio. Tunajitenga na magonjwa yote, haijalishi na majina na ambayo hayana majina, tunajitenga nayo kwa jina la Yesu. Kila virus hata kuwa na mamlaka ndani ya miili yetu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, futa kila ugonjwa, futa kila kirusi, rabakaya rabaseke, teketeza leo kwa moto wa Mungu. Shusha moto, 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 rabakaya, shusha moto katikati ya mapando ya magonjwa, katikati ya mapando ya mafungo hayo, achilia moto katikati ya mapando ya vifungo hivyo, rabakaya, hivyo vifungo, hayo magonjwa, hayo maadui, achilia moto, hebu wakimbize leo, wakimbize leo, achilia moto leo, rabakaya. Ewe adui uliosimama kwa ajili yangu leo, ninakukimbiza leo, ninakukimbiza rabakaya. Kila adui aliyesimama upande wangu leo anakimbia, anakimbia leo, anakimbia leo, anakimbia leo, anakimbia leo, anakimbia leo, anakimbia leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia tu sauti yako, achilia sauti yako, achilia sauti yako, rabakaya rabasaka rabaseke rebosakata rabakaya, achilia tu sauti yako, achilia tu sauti yako, achilia tu sauti yako, rabakaya rabaseke rebokaya rabaseke rebosekete, achilia tu sauti, achilia tu sauti, achilia moto leo, moto, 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 magonjwa yote yanaondoka, magonjwa yote yanafutika leo, hakuna tena kumbukumbu za magonjwa. Hebu futa leo, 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 rabakaya rabasaka, kumbukumbu zote za magonjwa kama ndani ya ukoo wangu wanaondoka, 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 wanaondoka leo, wanaondoka leo. Kila pepo, kila kifungo, kila roho aliyokaa ndani ya mwili wako leo tunashusha moto ndani ya nafsi yako, moto ndani ya mwili wako, moto ndani ya roho yako, rabasaka rabakaya. Vifungo kwenye kitovu, vifungo chini ya kitovu, vifungo kwenye tumbo, vifungo kwenye uti wa mgongo, fire, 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 fire. Achilia moto leo, achilia moto leo, jitenge na magonjwa yao, jitenge na vifungo vyao, jitenge leo, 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 rabakaya rabasaka, hebu jitenge leo, vifungo vyao, jitenge, rabakaya, ninajitenga na vifungo vyenu, havitakuwa nami tena. Ninaitenga familia yangu na vifungo vyenu, najitenga na magonjwa yenu, nayatenga kwa jina la Yesu. Rabakaya, hayatakuwa na mimi tena, nayatenga kwangu, najitenga leo, rabasekerebokaya, najitenga, najitenga, najitenga leo, naitenga familia yangu na hizo laana, natenga leo na hivyo vifungo, natenga leo na hayo maumivu, rabakaya, hayo magonjwa, tenga, tenga leo, tenga leo, tenga leo, tenga leo, tenga leo, rabakaya rabasaka, tenga leo, tenga leo, tenga leo, tenga leo, tenga leo, rabaseke, tenga leo, tenga leo, itenge familia yako na hayo magonjwa, itenge, itenge leo, itenge leo, magonjwa sugu yanaondoka. Sema kuanzia sasa hakuna kisukari. Hebu taja yale magonjwa ambayo unajua yanasumbua familia yako. Sema kuanzia sasa, ewe kansa, kuanzia sasa kisukari, kuanzia sasa ewe presha, kuanzia sasa ewe uvimbe, potea, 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 potea. Damu ya Yesu inakausha kabisa, inakausha kabisa, inakausha, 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 inakausha kila pepo, kila roho ya giza, anaangamia, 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 anaangamia. Teketea, teketea, ewe kifungo, kifungo uliyekaa ndani, ewe kifungo ambaye ni roho, ewe roho za giza, ewe kauka, kauka, kauka leo, shusha moto, shusha moto, fire, achilia moto, fire, achilia moto, fire, rabakaya rabasaka, achilia moto leo, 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 fire, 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 moto, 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 moto leo, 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 achilia moto katikati ya maadui. Leo wanakimbia, leo wanakimbia, wanaachia maisha yako, wanaachia kazi ya mikono yako, wanaachia elimu yako, wanaachia uzao wako, wanaachia mwili wako, wanaachia ndoa yako, wanaachia watoto wako, wanaachia kazi yako, wanaachia hatua zako. Maadui leo wanakimbia, hebu wakimbize, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Wanaofanya vita nawe leo wanapigwa na Bwana, wanapigwa.
Na Bwana rabakaya, wanashindana na wewe, wanashindana na Bwana, nao watapondwa kabisa. Rabakaya rabasaka rebesaka, achilia moto ndio rabasaka rabaseke, wanapondwa ndio, wanapondwa kabisa. Wanashindana na wewe, wanashindana na Bwana, nao watapondwa kabisa. Hebu waponde leo, waponde leo, waponde leo, waponde leo. Rabakaya, ponda, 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 ponda kwa nyundo, kwa nyundo, kwa nyundo ya moto, kwa nyundo ya moto. Rabakaya, shusha moto Roho Mtakatifu, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto, moto, moto. Nataka watu wanaomba kwa bidii, wanajitenga na magonjwa. Mtenge mzazi wako na magonjwa, tenga ndugu zako na magonjwa. Vifungo vyote vinahama, vinaondoka katikati yao. Hey, hey, hey. Vinaondoka, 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 hivyo hivyo, vinaondoka, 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 vinashindwa kustahimili, vinaondoka. Maana ni moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka kutoka mbinguni. Huo moto, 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 huo moto unashuka, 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 ndio, unashuka, ndio nyumbani kwako. Utume huo moto nyumbani kwako, utume kwenye biashara yako, utume kwenye kazi yako, utume kwenye mavazi yako, rabakaya, utume ndio kwenye kiuno cha mtu, utume ndio ndani ya tumbo la mtu. Ukiwa na magonjwa, magonjwa yanakwenda kukausha, yanakwenda kukausha. Kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa, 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 linang'oka, linang'oka, linang'oka. Pando la magonjwa yanang'oka, mapando ya magonjwa hayo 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 yanang'oka, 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 yanang'oka yote, yanang'oka yote kwa damu ya Yesu, yanaondoka mapando ya magonjwa, mapando ndio ya vifungo yanaondoka, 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 ndio yanaondoka, ndio yanaondoka, ndio yanaondoka, ndio rabasaka, shusha moto ndio mapando yote yanateketea nyumbani kwenu mlikozaliwa, iwe ni kijiji fulani, tunautuma moto huko huko, ndio huko ndio wamekutambikia kwenye migomba hiyo, kwenye miti hiyo, porini huko, mashambani, kwenye mashimo hayo, viwanjani, fire, fire, oh fire, achilia moto. Walikufunga kupitia kitovu chako, leo tunakiteketeza mahala popote kulikofungwa. Kitovu chako walikifunga, kitovu chako walifunga, fire, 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 walikifunga mahala, na kwa sababu hiyo unakaa na magonjwa ya muda mrefu, unakaa na vifungo vya miaka mingi. Hey, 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 hey. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 ndio, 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 fire, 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 achilia moto, achilia moto, achilia moto, ndio, achilia moto, ndio, naona moto unashuka, moto unashuka, unateketeza vitovu vyote, moto unashuka, moto unashuka, walishika damu yako, rabakaya, moto unashuka, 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 hiyo fire, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, fire hiyo, moto, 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 moto. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, unashuka, huo moto, huo moto, huo moto, katikati ya vitabu hivyo, katikati ya maagano hayo, rabakaya, rabasaka, rebosekete, rebokaya, huo moto unashuka, huo moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Walikufunga kupitia damu ya siku, walikufunga kupitia mavazi, walikufunga kupitia nywele, wakakufunga kupitia kucha, walikufunga kupitia kitovu, walikufunga kupitia maji. Rabakaya, leo tunahama, leo tunahama, tunahama, tunahama. Falme za giza hazina mamlaka, zinateremka chini, zinashuka chini, zinashuka chini, zinashuka chini, zinashuka chini, maana iko nyumba ya Bwana, iko nyumba ya Bwana ni nzito, inashuka, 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 ndio, inashuka, ndio, inashuka, inashuka, inashuka moto, inashuka moto. Haijalishi hivyo vifungo vimekaa kwenye miguu, vimekaa kwenye tumbo, vimekaa kwenye uti wa mgongo. Rebo pale, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 fire, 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 moto, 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 achilia moto, achilia moto, fire, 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 fire. Magonjwa yote kauka, kauka ndio, kauka ndio, na kila Sikia hii sauti, aliye na magonjwa ndani yake yanakauka sasa, yanakauka kabisa, yanakauka kabisa. Rabakaya, rabasaka, rebosokoto, rebosaka, piga vifungo vyote, ponda maadui wote, wapige, wapige maadui wote wanaozoea maisha yako, wanaharibu maisha yako. Sema napiga adui wote, ponda kwa jina la Yesu. Piga, piga, ndio rabakaya, shika nyundo, uachilie nyundo hiyo. Rabakaya, unavyoomba ndivyo unavyokuwa. Rabasaka, pigwa ndio kwa jina la Yesu, pigwa ndio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, rabakaya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, reboseke, kwa jina la Yesu, rabakeye, rabaseke, kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hakuna kifungo ambacho kitaendelea kuishi juu ya maisha yako. Hakuna tena maagano ambayo yataendelea kukaa juu yako. Hebu kataa ndio, kataa ndio. Leo ni nafasi yako ya kujitenga na vifungo vyao. Leo ni nafasi yako ya kujitenga na magonjwa yao. Leo ni nafasi yako ya kujitenga na vifungo vyao. Hebu kataa ndio. Leo ni nafasi yako ya kuwakimbiza maadui wote. Rabakaya, wakimbize, achilia moto, achilia moto. Wanakimbia, wanakimbia, walishika vitu vyako, leo vinarejea, wanaachia leo, wanaachia leo. Walishika akili yako, wanaachia. Walishika uchumi wako, wanaachia. Walishika nyumba yako, wanaachia. Walishika kiwanja, wanaachia. Walishika kitovu, wanaachia, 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 achia, achia, achia leo, achia, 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 achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka. Achia, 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 achia leo, achia, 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 achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Fire, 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 rabakaya, fire leo. Achilia moto, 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 achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Kila kifungo. Bado hiyo sio sauti. Kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichokaa ndani yangu, kifungo cha miaka mingi, magonjwa ya miaka mingi, leo nakataa, nakataa. Wamenifunga kwa kupitia mavazi yangu, nywele zangu, kucha zangu, damu yangu, kitovu changu. Ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto, ninashusha moto kwa jina la Yesu. Imekuwa, imekuwa. Mshangilie Bwana. Imekuwa kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako imekuwa. Mwambie tena imekuwa. Haleluya. Tutaendelea tena kesho. Muda wetu umeisha.